Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku na Pasta Myamba. Nataka niombe kwa ajili ya mwanzo wa mwezi, ikiwa ni tarehe 1 tunaenda kuanza mwezi. Tumekuwa tuna changamoto ya internet kwa Tanzania, na ndio maana umeona tuna takriban siku 3, 4, 5 hatuna ibada zetu za asubuhi kwa sababu ya internet. Na hata sasa ninatengeneza hii ibada, lakini ninamwamini Mungu itakufikia kwa namna iwayo yoyote ile. Nataka niende nikaombe sasa. Nataka niende nikatamke neno kwa ajili ya mwanzo wa mwezi na kuitamkia neno kwa ajili ya mwezi huu Novemba ambao tunaenda kuanza. Baraka za Mungu zikawe dhahiri katika mwezi huu. Nataka niombe na utamwona Mungu akifanya jambo jipya katika mwezi huu wa Novemba. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka, kutakuwa kuna maombi yasiyo ya kawaida ambayo yatarejesha vitu vingi ambavyo vilikuwa vimepotea, vile vitu ambavyo ulikuwa umevitarajia kwa mwaka lakini havijatimia, Mungu anaenda kuvirejesha. Kwa ndani ya mwezi huu wa 11 na wa 12 tutakuwa tuna maombi yasiyo ya kawaida ambayo utamshangaa Mungu kwa namna isiyo ya kawaida na utajua kwamba yeye ni Mungu na si mwanadamu. Nataka niende niombe sasa kwa ufupi kabisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi Novemba. Kama mtumishi wako Mungu aliye hai, zipo baraka ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya mwezi huu, nami kama mtumishi wako ninazitamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, zile baraka ambazo Mungu uliziachilia kwa ajili ya mwezi Novemba, baraka za kuinuliwa, baraka za kutiwa nguvu, baraka za kurejeshewa vilivyoibiwa na kupotea, baraka ya kufufuliwa vilivyokufa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nami natamka mwezi Novemba, kwani mwezi usio wa kawaida, kwa jina la Yesu Kristo, kwani mwezi wa baraka, kwani mwezi wa kuinuliwa, kwani mwezi wa kutiwa nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka mwezi Novemba ukawe ni mwezi wa urejesho, ukawe ni mwezi wa restoration, ukawe ni mwezi wa vyote vilivyopotea, vilivyotarajiwa kwa muda mrefu ambavyo havijatokea kwa mwaka mzima, vikatokee Novemba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka kwa ajili ya maisha yako, ninayatamkia maisha yako ya rohoni kuinuliwa, natamka maisha yako ya uchumi kwa jina la Yesu Kristo kunyanyuliwa tena. Novemba ikawe ni mwanzo mpya wa uchumi wako uliokufa kwa muda mrefu. Novemba ikawe ni mwanzo wa biashara yako iliyopotea kwa muda mrefu. Novemba ikawe ni maisha ya mwanzo ya maisha yako ya rohoni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mwezi Novemba, maana amani katika ndoa inarejea, furaha katika ndoa inarejea. Nasema asante kwa ajili ya mwezi Novemba, kwa maana uliyekuwa unatamani kuolewa ama ulikuwa unatamani kuoa, mwezi Novemba kutakuwa na ishara na ajabu ya ndoa yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na nguvu za giza, naenda kinyume na roho za kuzimu, naenda kinyume na hila za uharibifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakata kamba za kuzimu na mauti, ninakata roho za kucheleweshwa, ninaharibu mipango ya giza, iwe ni mipango ya kichawi, iwe ni mipango ya nguvu za giza, iwe ni mipango ya mizimu, iwe ucheleweshwaji unaopitia kupitia familia, iwe ni nguvu ya ucheleweshaji inayopitia kupitia koo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kwa aina iwayo yoyote ucheleweshwaji, ninaenda kinyume nayo, ninaharibu roho ya ucheleweshwaji katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yakawe mepesi sana, ukaone wepesi wa maisha yako Novemba unapoenda kuianza, neema ya Bwana ikakufunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaiweka wakfu mwezi Novemba kwa ajili ya mafanikio kwako, milango ikawe wazi kwako, baraka zikafunuliwe kwako, hakutakuwa na kitu kitakachofunikwa mbele ya maisha yako. Hamna kitakachofunikwa, hakuna mapepo, hakuna nguvu za giza, hakuna roho za kuzimu zinazoweza kuzifunika baraka zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako na nguvu zako na ushindi wako. Asante kwa neema yako ambayo Bwana umeiachilia kwa watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninalibariki na kuliinua jina lako lenye uweza Mamlaka na nguvu sana. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo tunaenda kuiweka wakfu kama ni mwanzo wa mwezi Novemba, ikawe ni mwanzo wa ushindi, ikawe ni mwanzo wa baraka, ikawe ni mwanzo wa kuinuliwa, ikawe ni mwanzo wa baraka kwako. Pokea baraka za Novemba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea kuinuliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea amani yako ya Novemba ambayo Mungu ameiachilia, amani yako pokea kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa Novemba ambao Bwana ameuachilia katika mwezi huu Novemba, katika jina la Yesu. Pokea ushindi wako ambao Bwana ameuachilia ndani ya mwezi huu. Baraka ambazo Bwana amezikusudia ndani ya mwezi huu, adui hataweza kuzigusa kwa namna iwayo yoyote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya mtu anayenisikia wakati huu, nami nachukua nafasi hii kukubariki. Natamka baraka kwako kwa jina la Yesu. Natamka neema kwako kwa jina la Yesu. Natamka kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu. Ninatamka na ugonjwa ulio ndani yako kuachia maisha yako kwa jina la Yesu. Hali ya magonjwa ikapate kuondoka ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita uzima ndani yako, ninaita amani ndani yako, ninaita ushindi ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninatamka afya kwa jina la Yesu. Natamka ushindi katika jina la Yesu. Ninatamka amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, uchumi wa Novemba juu ya mtu anayenisikia wakati huu hautakuwa wa kawaida. Ninaita milango iliyo wazi, ninaongea na ile milango iliyo wazi mbele yako katika jina la Yesu, haitafunga, italeta baraka. Milango itaingiza baraka ndani ya maisha yako kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Baraka zitakujilia, hakuna kitakachozuia baraka ambazo Mungu anaziachilia ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea mwanzo mpya wa mwezi, pokea kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova, amen. Mungu wangu akubariki sana, na natumai ya kwamba milango yako itaenda kuwa wazi na utashuhudia. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya mwezi huu ndani ya maisha yako, utashuhudia. Kuna jambo lisilo la kawaida Mungu anaenda kuliachilia ndani ya maisha yako. Kuna mateso yanaenda kuondoka ndani yako. Kuna hali ya uchungu, hali ya huzuni, hali ya maumivu inaenda kuondoka. Novemba hii itakuwa ni ushuhuda kwako. Kwa namna isiyo ya kawaida utamwona Mungu akitenda kwa viwango ambavyo hujawahi kutana navyo. Mungu wangu akubariki, Bwana akuhifadhi na Bwana akutetee. Mungu wangu atembee na wewe kwa mwezi wote katika mafanikio yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Ukitaka kuwasiliana na mimi ama ukiwa unataka kutuma sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu na ukaitamkia kusema Mungu nataka sadaka hii ifanye 1 2 3, basi unaenda kutuma kwa namba zifuatazo na mimi nitaomba tena kwa ajili yako. Unatuma kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Naitwa Pastor Myamba na Mungu akubariki na uwe na mwanzo mpya wa mwezi. Amen.